Kuwa mtoto ameshavunja ungo, tumlee katika mazingira gani, tumlee katika malezi gani? Hivyo basi, kutokana sasa wengi wamejua mtoto akishavunja ungo ni jukumu la mama, ndiyo imepelekea sasa hata mama naye analemewa katika malezi. Umeona? Hii sasa ndio inapelekea mtoto sasa ndio kwenda kuwa na mapenzi na mwanaume, na mzazi naye anaamua basi sasa ni muache. Hiyo imetokea sana kuachiana. Na pia katika tafiti tulizopita katika hizi shule, wanafunzi au watoto wetu wakishavunja ungo wanatumia wengine gozi hizi za kufungia vidonda, wanazitumia zile kujistiri. Tumepata tafiti nyingine, mtoto anachana godoro la mwenzie au walioko boarding, anachana godoro anatumia kujisitiri kwa kukosekana na ukosefu wa nini, wa hiyo taulo. Ndio maana tukaita umaskini wa hedhi. Pia tunaona wanatumia magazeti. Ipo, hatuongei tukasema labda tumegundua sisi wenyewe. Ipo, watoto wanasema anatumia gazeti kujistiri. Pia anatumia hizi toilet paper, wote tunazifahamu. Mtoto anatumia ile pindi akiwa hedhi. Kwa hiyo huu ni umaskini mkubwa sana kwa watoto wetu juu ya swala zima la hedhi, na imekuwa ni changamoto sana ambayo sasa tunaposema umaskini wa hedhi ndio tukaja kuona changamoto nyingine sasa inayopelekea kwenye umaskini wa hedhi. Mtoto labda anasoma boarding, hajapangiwa bajeti na mzazi wake, na hela aliyopewa kujikimu ni ndogo. Mtoto huyu anachukua hatua ya kuwa na mahusiano na mwanaume au dereva bodaboda au mwanaume yeyote atakayemtongoza, anakuwa na mahusiano. Yale mahusiano mtoto ameyafosi kufanya kwa sababu amekosa tu taulo, au mzazi amempa mtoto 2000 anaenda shule na ni boarding, au 5000. Huyu mtoto hajapangiwa bajeti ya sodo. Kwa hiyo yule mtoto ikifika kule anajiingiza katika vitendo vya mapenzi. Baadaye mtoto huyu anapata mimba. Hiyo tumeona shule X. Amepata mimba mtoto kwa sababu ya kukosa sodo, kukosa matumizi ya kujikimu. Mwalimu alipomuita ilikuwaje? Akasema mimi natengewa 5000. 5000 itakizi nini? Na mimi ni mtoto wa kike, nilishindwa. Nilivyompata huyu kijana nikaona nifanye naye mapenzi, na ni kweli nikawa nakidhi mahitaji yangu, lakini mwisho wa siku hakukidhi mahitaji, alikatisha masomo yake na ndoto yake ikakatishwa. Chanzo ni nani? Chanzo ni mzazi.
Kwa pamoja zitagharimu shilingi 38,700. Lakini yeye anasema kwa kuwa watu wengi wakipewa kitu cha bure huwa wanapunguza thamani au hawaoni thamani ya bidhaa aliyopewa. Hivyo anapenda sana kila mzazi aandae shilingi 5,000 wakati utakapofika, ambayo atampa mtoto wake achangie kwenye kupata hizo seti hizi mbili. Na kwa nini ameamua seti mbili? Ameangalia hali ya hewa ya huku Uwemba ana Makinda kwamba jua sio kali sana, ni la kati. Kwa hiyo akasema pengine wakati mwingine wakati wa mvua ni nyingi sana. Kwa hiyo akaongeza hii ya pili ili mtoto huyu atakidhi mahitaji yake pindi anapokuwa hedhi, na hivyo ataweza kuhudhuria masomo sawa sawa na mtoto wa kiume. Kwa nini usawa umekuwa haupo? Kwa sababu mtoto huyu akiwa la sita kama amevunja ungo, na kwa wastani mtoto wa kike atapoteza siku 5. Kwa hiyo kwa mwaka atapoteza siku ngapi? 60, si ndio? Huyu mtoto akifika form 4 ukizidisha utapata siku 300. Huo ni mwaka mzima. Maana yake nini? Maana yake mtoto wa kike amepoteza mwaka mmoja wa masomo. Kwa hiyo hatuwezi kwenda sawa na mtoto wa kiume. Kwa hivyo mbunge yuko mbioni kujiandaa kutafuta hizo fedha ili kuweza kuwasaidia watoto wa kike.
Wazazi turudi huko, Tusisubiri kupanga karatasi ya mali na kufurahia mali unayoipata wakati mtoto hujamwandaa. Vitu kama hivi, tusipokuwa na maelekezo mazuri kwa watoto wetu wa kike juu ya hedhi salama, ataolewa, atafika huko, atafanya mambo ya ajabu, halafu na mume anaanza kushangaa kwamba vipi tena, mke anakata godoro, kulikoni? Anasema kwa ajili ya matumizi ya hedhi. Mke anakata vitenge, mke anatumia toilet paper. Ni vitu vya aibu. Sasa ataolewa kwenye makabila mengine ambayo elimu hii ilishawajenga, itakuwa ni kichekesho. Lakini yote haya mwisho wa siku atakayelaumiwa ni mzazi. Sasa ndugu zangu wa Uwemba, mko tayari mabinti zetu wakatie aibu huko? Wakati ni sasa, tuchukue hatua, tukatoe elimu ngazi ya familia na kwa wazazi wenzetu ambao hawajafika siku ya leo, kwamba jambo la kwanza, baba mama, waelekezeni watoto njia sahihi, njia stahiki na namna gani wanatakiwa waishi katika kipindi wanachokuwa kwenye hedhi.
Hebu hili tukalione tunalifanyieje. Tutajisikia vibaya pale tutakaposikia kwamba kuna watoto ambao hawakupata hii kutokana na kukosa shilingi 5,000. Nimesema nitangulize jambo hilo. Kwa hiyo ninawashukuru wenzetu kwa kuchukua yale ambayo tunafanya, maana sisi tunatoa zile ambazo ni za kutupa, lakini wenyewe wametuletea suluhisho la kudumu la zile ambazo unafua unaitunza kwa ajili ya mwezi mwingine. Na hiyo itawafanya watoto wetu waweze kusoma siku zao zote za masomo bila kutoingia darasani. Kitu cha pili, mimi nakwenda kumshukuru mbunge wetu. Kwa kweli ameenda kuirahisisha kazi yetu. Kwa kweli tunampongeza, kwa kweli tunamwomba pale alipopunguza Mungu akamwongezee, akafanye kwa ajili ya halmashauri yetu yote. Kitu kingine limeongelewa swala la ukatili. Ni kweli, yani ni ukweli usiopingika. Njombe kuna ukatili, tena ukatili ambao tena kuna usiri. Na unatokea wapi? Ndani ya nyumbani mwetu jamani. Na ukatili haufanyi yani wa nje, yani ikishatokea nje mtoto ameshakuwa ni mazoea ya kawaida. Yani ameshazoea ndo anatoka nje. Lakini watoto wetu wanafanyiwa ukatili na baba zao wa kambo. Watoto wetu wanafanyiwa ukatili na kaka zao kama ilivyosemwa hapa. Watoto wetu wanafanyiwa ukatili na baba mdogo. Wazazi, chukueni hatua. Wazazi, kaa karibu na mtoto wako. Yaani usishindwe hata kumchunguza. Yaani ukiona kabisa hapa nimeshindwa kujua nini na nini, mchunguze, ni mtoto wako. Hivi mama, ukimchunguza mtoto wako wa kike hata kama ana miaka 20, utashindwa? Ushindwi. Kwa hiyo mzazi ukiamua kulichukulia kwa userious na ukaamua kulifanyia kazi, ukatili huu unaisha.
Mengi hata ya ukatili yanatokea kwa sababu wazazi tuko bize sana na shughuli zetu. Ndio maana ukatili mwingine unafanyika ndani ya nyumba. Mjomba na mtoto, sijui shangazi, sijui dada, kaka na watoto wengine wadogo. Lakini wazazi tupo, ni ubize tu kwamba tunakosa hata muda wa kufuatilia watoto wetu wanaishije ndani ya nyumba zetu wenyewe. Kwa hiyo mimi niombe sana tupate nafasi ya kuzungumza na watoto, nafasi ya kumfuatilia mtoto kuanzia masomo, afya na ukuaji wake kwa ujumla. Ukijipa siku au kila siku unaporudi kumfuatilia mtoto, hata kusimulia leo nilivyokuwa shule, kuna mwenzangu amenipiga, kuna mwenzangu amenifanya hiki, kuna huyu kanifanya hili. Lakini tusipokuwa na muda wa kuzungumza nao, haya yote hatuwezi kuyapata. Mwisho wa siku yanaibuka huku, tunaanza kuyapata sisi wa mtaani kabla ya wewe ambaye upo naye nyumbani. Kwa mimi niombe Sana chonde chonde. Tunajua uchumi ni mgumu, tuko bize kusaka pesa, lakini tuwe bize pia na watoto.